Tafsiri Makini. Tafsiri Makini. Tafsiri Makini ni kipindi kipya cha tafsiri Qur'ani tukufu kitakachoweza kukupa fursa popote pale ulipo kuweza kugundua siri na hazina kubwa zilizofichikana ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'an. Kuwa karibu na Sheikh Salum Msabaha moja kwa moja live mubashar. Ungana naye Sheikh Salum Msabaha ili uweze kuchota misamiati, maelezo na uchambuzi makini wa Qur'ani takatifu.
Tafsiri Makini ndio kipindi ambacho kipo hewani moja kwa moja. Sheikh Salum Msabaha tunaye hapa studio kuweza kupata uchambuzi na ufafanuzi. Sheikh Salum, kama sikosei, wiki iliyopita tuliishia aya suratu alladhina an'amta alaihim, nadhani na leo ilikuwa tuendelee na ile ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, ikiwa kumbukumbu zangu zipo sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tahirin at-tayyibin wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Kawaida katika kuongeza umakini kwenye tafsiri haipendelewi sana kwenda haraka, kwa sababu sisi hatufanyi kazi kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Watu wameshaitafsiri Qur'ani miaka na miaka iliyopita, na watu wetu wamezoea kusikiliza tafsiri ya Qur'ani.
Ndio. Naam.
Sisi tulichoona kwamba tuongeze umakini. Sasa katika kuongeza umakini si vyema sana tukawa tunakwenda haraka, hata tukienda polepole si tatizo. Na tunaamini kuwa baadhi ya sehemu tukisha kuongezea umakini, basi kuna sehemu nyingine tutakwenda haraka, kwa sababu yatakuwa mambo yanajirudia.
Naam.
Lakini katika hizi sehemu za mwanzo ni vizuri tukapata utulivu kidogo, hasa katika hizi sura ambazo zimekuwa zinasomwa sana, zinasikika sana, ni vyema watu wakaongeza umakini, kwa sababu tayari wanazo vichwani mwao au wanazo katika mazoea ya kuzisikia. Na pili, hata ile tafsiri ya juu juu wengine tayari wanayo. Kwa hivyo ni vizuri tukaongeza umakini katika zile sura za namna hii. Halafu zile sura nyingine ambazo hawakuweza kuzoea wengi kusikia tafsiri, basi tunaweza tukenda kwa kasi. Alafu pia sura hizi zilizokuwa fupi fupi, hizi zilizokuwa zinatumika sana, aghlabu huwa zinaeleza maneno mafupi lakini kwa maana nzito.
Naam.
Kwa hivyo kutokana na ule uzito wake si vizuri sana kufanya haraka.
Okay.
Sasa leo tuko katika a'udhu billahi minash shaitani rajim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sio wale waliokasirikiwa wala wale waliopotea.
Dhalin. Naam.
Maana sasa katika kuomba kule unasema ihdina sirata almustaqima, tuongoze njia iliyonyoka. Halafu njia iliyonyoka yenyewe huisemi tu kwa ujumla kuwa njia iliyonyoka, unaainisha ni njia ipi. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemeshea, ambao tumesema ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina.
Naam, naam.
Kwa hivyo kuna makundi makubwa manne pale, ndio walioneemeshwa, ambao sasa unaomba Mwenyezi Mungu akuingize ndani ya utaratibu huo katika manabii minan nabiyina na masiddiqi, ambao manabii ni dhahiri kuwa ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewateua kwa kuwapa jukumu hasa walifikishe kwa umma.
Wasidikina.
Hawa ni manabii. Lakini siddiqina ni wale ambao wao wamejipa majukumu ya kuwasadiki hawa manabii na walioyaeleza. Siddiqi hajapewa jukumu na Mwenyezi Mungu, lakini kajipa mwenyewe kwenye nafsi yake kuwasadiki au kuyasadiki yale yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu. Lakini nabiyina ni wale ambao wamepewa majukumu na Mwenyezi Mungu kuyaleta kwa binadamu. Kwa hivyo nabii utukufu wake ni wa kuteuliwa.
Naam.
Pamoja na mema aliyoyafanya yote, pengine alikuwa sidiki naye halafu akapata huo unabii kwa uteuzi wa Mwenyezi Mungu. Lakini unabii ni wa kupewa, si wa kutafutwa. Hakuna mtu anafanya juhudi ili awe nabii. Kama vile nataka nifanye juhudi niwe mchezaji bora. Unaweza ukafanya juhudi kwa mchezaji bora, unaweza ukafanya juhudi kwa mwanafunzi bora, unaweza ukafanya juhudi kwa askari bora, unaweza ukafanya juhudi kwa kiongozi bora, unaweza ukafanya juhudi ukawa mfanyabiashara bora, unaweza ukafanya juhudi kwa mtangazaji bora, unaweza ukafanya juhudi kwa mwalimu bora, mwanachuoni bora. Hizi zote ni juhudi. Na sidiki vile vile anafanya juhudi ya kumsadiki nabii, kwa hivyo anapanda daraja, anakuwa katika masidiki.
Alladhina yu'minuna bilghaibi. Naam.
Lakini nabii hafanyi juhudi ya yeye kuwa nabii, yeye anafanya juhudi ya kumcha Mungu, alafu Mungu anamteua. Kwa hivyo kwa kauli iliyokuwa ya wanazuoni wa Kiislamu makini wanaokubalika, unabii ghairu muktasabu, unabii hauchumwi.
Sawa sawa.
Unabii ni uteule.
Naam.
Hapa Mungu anaonesha kuwa yeye analotaka anafanya, na akitaka kuingilia maisha yenu vile vile ataingilia. Lakini hakuweka tu utaratibu wa kuingilia maisha yenu kwa kupeni uhuru. Katika hayo yote akasema ngoja niwateulie watu basi wawaongoze. Na ndio maana sasa katika kuwakanusha manabii, ukishajua kuwa hawa ni manabii wametajwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wameorodheshwa, ukiwakanusha unakufuru, sababu unapingana na uteuzi wa Mwenyezi Mungu.
No. Makini kabisa Sharifa.
Lakini kama kuna manabii ambao wameteuliwa na Mwenyezi Mungu, we huna taarifa nao, hujakufuru sababu hujawakanusha, huwajui. Huwezi kukanusha usichokijua. Sasa mimi siwajui tu. Ndio maana akasema minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsusuhum alayka.
Wa minhum man lam naqsushum alayka,
Wako ambao tumekusimulia habari zao na wako ambao hatujakusimulia habari zao.
hao manabii.
Ndio. Sasa rusulan mubashirina wa mundhirina.
Okay.
Kwa hivyo si wote ambao habari zao zimesimuliwa, na watu wengi wanafikiri kuwa manabii wote habari zao zimesimuliwa kwenye Qur'ani. Si wote. Na kwenye hadithi ya Bukhari kunasema Mwenyezi Mungu ametuma 124,000 manabii. Sasa ukichukua hadithi ya 124,000 na waliotajwa kwenye Qur'ani kwa kuorodheshwa na wanazuoni ni 25 waliowafikiana wote kuwa ni manabii. Katika 124,000 toa 25, zinabaki ngapi?
Do nyingi sana, 120 na
Au unaenda kwenye asilimia useme asilimia ngapi? Sio kwa asilimia 0.0.0.0.0.0 mpaka uchoke kusema, alafu ndio utaita 25.
sifuri. Naam. Very right.
Kwa hivyo hizi habari za uteuzi ni zake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Lakini madaraja ya sidiki ya kupanda mpaka ukafika katika sidiki, anaweza kulipata mwanamume, anaweza kulipata mwanamke.
Okay.
Kwa sababu Bibi Maryam aliambiwa wa ummuhu kanat siddiqa, wanasema wa ummuhu siddiqatun kana yakulani ta'ama, na mama yake alikuwa msadikishaji, kasadikisha maneno ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Siddiqa. Naam, naam.
Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubi wa kanat min alqanitin.
فنفخت في من بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Kwa hivyo sadaqat, amesadikisha. Kwa hivyo daraja la siddiqia anaweza akalipata hata mwanamke.
Mwanamke. Okay. Utu kwenye unabii hapa hagusi mtu hapa.
Nasna hapa pana tabu kidogo, na wanatofautiana. Wako baadhi ya wanazuoni ambao wametoka kwenye ulingo wa makubaliano ya Waislamu wote, lakini Waislamu lakini wamechomoka kidogo, wanasema kuwa wanawake pia wanaweza kuwa manabii, lakini hili nalo lina mjadala mrefu.
Maana khawarij au nani hao?
Hapana, Khawarij hawezi kuchomoka huko. Sasa Khawarij wana misimamo mikali wao. Hawa waliochomoka ni wale waliolegeza kamba, wameiachia kamba imekwenda mpaka upande wa pili, na wanazo maneno yao. Alitokea mmoja hapa mwanamke akadai unabii na nini na nini, kwa katikati hapa ya maisha yetu haya, ikawa maneno mengi sana na nini. Kwa dini nyingine wanasema anaweza kawa mwanamke kwa nabii, na wanauliza kwa nini ninyi Waislamu mna ubaguzi na ghasia na kila kitu.
Okay.
Lakini katika dini hizo nyingi zao ukuu wa dini hawampi huyo huyo mwanamke wanaokubali kuwa anakuwa nabii, lakini kuongoza ibada wanasema hawezi kuongoza ibada. Sasa ikiwa hili dogo la kuongoza ibada mmemkatalia, tena mnamkubalia vipi lile la unabii? Si kasheshe hiyo.
قياس مع الفارق. usul الفقه. نعم.
Kwa hivyo hizi fikra zinachomoka chomoka na kurudi na nini, lakini ukileta hilo tena baada yake hiyo nayo ina uchokozi mkubwa. Lakini si vibaya sasa kwa dunia leo yenye utandawazi na mijadala kugusagusa haya kama challenge, kama changamoto. Sasa unajua maswali yatakayokuja tena ya milipuko ripuko, watu wako watakuja wataripuka. Lakini ndio tunayazungumza.
نعم.
Na mwingine anasema yani ni kuyasema yote haya ndio yale ya kwamba unafikiri katika kulea ni kumficha yule unayemlea usimwambie mambo. Kumbe kuficha ficha wakati mwingine kunaweza kuharibu zaidi. Katika kulea. Ziko hatua fulani huwezi kumwambia, lakini akifika hatua fulani lazima umwambie. Sasa mwanamke akishavunja ungo hamwambii nini kwamba akiingiliwa na mwanamume anaweza kubeba mimba na kwamba sasa atakuwa na majukumu. Kwa hivyo kwa nini msimwambie? Na ule ndio wakati wake akishavunja ungo. Na mwanamume ameshabalaghi, kwa nini hamumwambii kwamba ukimwingilia mwanamke unaweza ukasababisha mimba na ukaleta majukumu ambayo hujajiandaa kuyashughulikia? Sasa ndio wakati wake kumwambia pale.
Unatekeleza.
Sasa kama wazee wake hawezi kumwambia, atatafutwa somo akamwambie. Kama ni mjomba, kama ni mama mdogo, kama ni dada, lakini atakwenda kumwambia yule ambaye anaweza kusema naye, lakini lazima aambiwe.
Naam.
Kusema asiambiwe si busara hata kidogo. Lakini vipi anaambiwa na wapi anaambiwa? Hilo ndio jambo muhimu. Wakati gani, mahala gani na vipi anaelezwa, haya ni mambo muhimu bila shaka yote. Lakini kusema asiambiwe kabisa, hili ni tatizo.
Kubwa sana.
Kupata sana.
Mtoto mdogo ikiwa anachezea switch iko chini hivi au socket ya mambo ya umeme, hata ukimwambia huo umeme utaungua hafahamu. Kwa hivyo pale si swala la kuambiwa, pale ni kuzuiwa.
Kwa hiyo inategemea ni aina gani ya mtu ambaye unazungumza naye.
Ndio. Sasa kama mtoto mdogo wa miaka 3 ambia hiyo ni socket, hiyo ni umeme, utaripuka, utanasa. Anafahamu nini mambo ya kunasa na kuripuka?
Naam.
Pale ni kumzuia, na ukimwona kang'ang'ania unampiga kikofi kidogo kwenye mkono anaumia, ukibakora kidogo anaona hapa nikishika nitapigwa. Kile ndio kitakachomzuia. Lakini ashafika kuwa mkubwa unamwambia huo ni umeme, na umeme kama unaona unawasha taa, unawasha TV, unawasha radio, unawasha kuka, unasababisha utaungua, utakufilia mbali, utakukosa. Sasa hapa anaelewa maana ya kuathirika na umeme. Kwa hivyo hapa ni wakati wake kumwambia. Yule asiyeelewa maana ya kuathirika kwa umeme, hata ukimwambia hatofahamu.
Fahamu sana.
Sasa kama mtoto mdogo anakatisha barabara kitogo kidogo sana kinafuata mpira, ukampigia kelele, wewe usikatishe barabara, utagongwa na gari, utakufa. Anafahamu nini? Anajua mpira wake umevuka upande wa pili, ende akauchukue.
Umwahi tu pale, umwahi basi.
Pale ni kumzuia, na unampiga na makofi kidogo, mara pili asifikirie hivyo. Lakini kama ni kipofu anayekatisha barabara na ni mtu mzima, si utamwambia mzee, gari, kuna gari zinakuja kwa kasi hapo, rudi kwanza nyuma. Sababu huyu anaambiwa kwa kufahamu, haoni tu.
Fahamu sana.
Kwa hivyo kuna mambo si wakati wake na si mahala pake kuyasema, si kwamba hayafai kusemwa. Ndio yale tu.
Na si kama hayapo, yapo.
Ndio yale tunasema kwamba kama mke wako unataka umsifu viungo vyake vya siri, kwa nini dhambi?
Si dhambi.
Lakini utamsifu wapi? Ukumbini pamejaa watu?
Oh.
Au utamsifu mkiwa chumbani, umwambie kiungo chako kizuri kimekaa hivi, kimekaa vile, na yeye vile vile atakwambia namna hiyo hiyo mpaka mnacheka mle ndani na watu hawajui mnacheka nini. Halalan tayyiba uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum.
Naam.
Kwani rafathi nini? Si maneno. Maneno ya kusifiana katika viungo vya siri ndio rafath. Kwa sababu kwenye hija akasema fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji.
Wala jidala fil haji. Naam.
Sasa rafathi haifai kuelezana maneno hayo ya kutiana hamu,
Okay. Kuleta mshawasha.
ndiyo. Lakini sasa kama mko chumbani na mke wako na unaona kitu kimepoa, si lazima uanzishe sasa kupasha moto, warm up.
No, naam.
Sasa si unapasha viungo moto, uingie uwanjani na mucheze mechi vizuri, usije ukaumiza misuli.
Upate kuingia uwanjani. Mara masa zimekubana na nini, ufanya warm up zinaacha.
Ndiyo. Kwa hivyo sasa warm up ziko nyingi, ziko za maneno, ziko za vitendo. Zipo. Kwa hivyo jambo linaweza kuwa haramu katika mahala fulani na likawa halali kwa mahala pengine, au inaweza kuwa halifai hapa lakini hapa mahala hapa linafaa.
Fahamu sana.
Kwa hivyo yako mambo unaweza kuyazungumza ikawa ni mahala pake, na kuna mambo unaweza kuyazungumza ikawa si mahala pake, ukasababisha matatizo.
Naam. Naam.
Ghairi almaghdubi alayhi,
Naam, likulli maqamin maqal nimekwambia. Naam.
ndiyo walikuli maqalin maqam, na kinyume chake, kila eneo la maneno yake na kila maneno yana eneo lake.
Yalla yalla yalla. Naam. Naam.
Haya, kwa hivyo kule tunaomba ihdina sirata almustaqima, tuongoze njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alayhim, njia wale ambao umewaneemesha, bila shaka yote ndio wamekaa katika njia iliyonyooka na kile ndio kigezo.
Naam. Ghairi. Naam.
Lakini ghairi almaghdubi alaihim, si wale ambao wamekasirikiwa. Sasa tumeomba tunalolitaka, halafu tunaomba kuepushwa na tusilolitaka.
Tuliomba huku kwanza tupate tupelekwe miongoni mwa wale manabii, masidikina na nani?
Ndio mashuhadai na masalihina, mashahidi na watu wema.
Mashahada.
Sasa lile ni tunaomba tunachokitaka, halafu hapa tunaomba tuepushwe na tusichokitaka. Kwa hivyo dua ina njia mbili, ina njia ya kuomba unachokitaka na kuomba kuepushwa na kile usichokitaka.
Naam.
Sasa wakati mwingine watu wanaelemea kwenye kuomba wanachokitaka tu, wala hawaombi tena kisichotaka. Dua zenu hizo wakati mwingine zinakwenda vizuri katika balance. Jannib qulubana minan nifaqi waria, epusha nyoyo zetu na unafiki na kujionesha.
Naam, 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 naam. Naam, naam, naam.
Kwa hivyo sasa hapa tunaomba kuepushwa na kile tusichokitaka. Lakini hata ile rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, sio tunataka Mwenyezi Mungu tupe mema dunia na mema akhera, lakini mbele ukasema waqina adhaban nar, na utuepushe, utukinge na adhabu ya moto. Kwa hivyo tunaomba vile vile kuepushwa na tusilolitaka. Kwa hivyo dua inakwenda namna mbili. Sasa ile namna ya mwanzo ndio kile ambacho tunakitaka. Sasa hichi ghairi almaghdubi, si wale waliokasirikiwa, tunataka tuepushwe, tusiingize huku, tusiingizwe katika waliokasirikiwa.
Ufahamu sana.
Sasa waliokasirikiwa ni akina nani? Ana hapa akasema wala dhalina, wala wale waliopotea. Kwa hivyo tunaomba kuepushwa na makundi ya aina mbili. Kundi lililokasirikiwa limeingia kwenye hasira ya Mwenyezi Mungu, na kundi lililopotea. Kwa hivyo makundi mawili haya.
Sasa tuwatizame kitafsiri hawa waliokasirikiwa na akina nani. Mfano mmojawapo waliokasirikiwa ni Wayahudi. Katika baadhi ya makundi yao kwenye sehemu ya historia yao walikasirikiwa kwa sababu walifurutu ada. Sasa hasira za Mwenyezi Mungu zikashuka. Ala, lazima tofautishe baina hasira ya Mwenyezi Mungu na kuna laana ya Mwenyezi Mungu, vitu viwili. Hasira na laana ni vitu vyote vibaya visimshukie mtu na Mungu atuepushe, lakini vinazidiana katika ile athari yake.
Athari yake.
Ukitaka kujua tofauti za laana na hasira, itizame Suratul Nur kule. Kwa sababu katika kile kiapo kasema wal khamisata anna ghadhaballahi alaiha, kuna moja anna la'natallahi alaiha.
Okay.
Mmoja akasema laana Mwenyezi Mungu hiyo juu yake.
Naam.
Yule mwanamme, lakini yule mwanamke ghadhaballahi alaiha, hasira za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake.
Yake.
Pale pana wawili, pana mtuhumu na mtuhumiwa. Sasa mtuhumiwa anapokula viapo kukanusha alichotuhumiwa katika viapo vile vya ndoa baina mke na mume, kwamba mimi natuhumiwa kwa zinaa lakini mimi si niliyefanya hili, sijafanya zinaa. Na mume kakosa mashahidi, anataka sasa tuende kwenye viapo. Kiapo cha tano cha yule mtuhumiwa kwa kesi iliyotajwa pale, mwanamke atasema ghadhabu za Mwenyezi Mungu ziwe juu yangu kama mimi nasema uongo.
Naam.
Lakini yule mtuhumu kiapo cha tano anasema laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yangu kama mimi nasema uongo. Huyu mtuhumu kawekewa kiapo cha mwisho cha laana, lakini mtuhumiwa kiapo cha mwisho cha hasira za Mwenyezi Mungu. Kwa nini vitofautishwe viapo vile? Kwa sababu unapomtuhumu mwenzako ukampeleka mahakamani na ukataka ahukumiwe kwa makosa, halafu we mwenyewe unajijua kuwa ni mwongo, ubaya wako ni mkubwa sana. Ubaya wako unastahili laana we sasa.
ni mkubwa,
Maanake unataka sheria ya Mungu itumike kumuonea asiyekuwa na hatia. Lakini ikiwa umetuhumiwa tu mahakamani, halafu ukajitetea kwa uongo, hutaki kumdhuru mwingine, unataka kuepusha kwako tu adhabu. Kwa hivyo wewe hutaki kusema ukweli ili sheria ya Mungu ifanye kazi, lakini humdhuru mtu mwingine.
Okay.
Kwa hivyo wewe kwako ni hasira ya Mungu, sio laana.
Okay.
Na kwa hivyo laana na hasira ni vitu viwili vina daraja tofauti, ingawa vyote ni vibaya. Ukikasirikiwa na Mwenyezi Mungu ni jambo baya, na ukilaaniwa ni jambo baya, lakini laana kubwa kuliko hasira. Na hasira inaweza kupata huruma, kwa sababu kasema warahmati wasi'at ghadhabi, na rehema zangu zimeifunika hasira yangu. Kwa hivyo katika ghadhabu huruma inaweza kupatikana, lakini katika laana hakuna tena huruma. Umekwenda to the maximum, Mungu kashafika mwisho akasema sasa huyu kaingia kwenye laana hii, huruma tena sasa ifanye kazi kwake, mwache ende tu katika laana.
To the extreme
To the extreme. Kwa hivyo haya yanataka uchambuzi, ndio tunasema yale yale, umakini uongezwe. Hatujasema wanazuoni hawakuyatafsiri haya, lakini kwa umakini huu sasa tunadhani sisi sehemu nyingi umepungua, kwa hiyo tuongeze umakini. Kwa dhana zetu hatusemi hakuna mwanachuoni alikuwa makini, la hasha, lakini tunaona sehemu nyingi umepungua pungua. Kwa hivyo tujitahidi sasa kuongeza umakini, tuongeze sisi na wanaokuja waongeze zaidi umakini katika kufahamisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tuko hapo. Kwa hivyo ghairi almaghdubi alaihim, si wale waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu wakashushiwa hasira za Mwenyezi Mungu. Na hawa ni kwa mifano, si manake linaweza kuwa limefanyika sehemu nyingi sana. Tusifunge kuwa ni akina nani tu ndio waliofanywa hizi hasira. Hapana. Hasira za Mwenyezi Mungu zinashuka kwa viumbe wake watakapokuwa, hasa binadamu watakapokuwa wamefika kufurutu ada popote pale. Lakini katika mifano wapo. Kwa sababu kasema man ghadhiba Allahu alayhi wajaala minhumul qiradata wal khanazira. Kuna sehemu akasema walaanahu, wako waliowakasirikia na wengine akawalaani, akajalia miongoni mwao alqiradata wal khanazira. Tumbili, ngedere, nyani na nguruwe.
Kawageuza.
Ndio.
Okay.
Na hapo pia pana maelezo kidogo, lakini hapa kaonesha wale waliokuwa kawakasirikia Mwenyezi Mungu. Ghadhiballahu alaihim walaanahum wa adda lahum adhaban alima usari saira ziko. Kwa hivyo kawakasirikia Mwenyezi Mungu na akawalaani. Mfano mmoja wapo ni wale ambao walilaaniwa wakafika mahala wakafanywa nyani na nguruwe.
Naambia hapa na maelezo fihi makali.
Ndio.
Ni kuchokoza kidogo hapo.
Sana. Hasira za Mwenyezi Mungu zinaweza kufikisha mahala mtu akatoka kwenye ubinadamu. Kwa kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu akatolewa kwenye ubinadamu. Sasa wanazuoni wako wanasema ile ilikuwa ni maskhi, kwamba moja kwa moja wametoka binadamu wamegeuka kima. Wamegeuka nyani, ngedere, zote ni jamii za kima hizo. Tumbili, kimapunju.
Okay.
Hizo ni jamii za kima.
Na nguruwe kwamba ni hawa nguruwe. Kwa hivyo wako wanaosema, wengine wamekwenda mno sana mpaka wakasema hapakuwepo na nguruwe wala nyani hapo mwanzo, mpaka walipolaaniwa ndio wakapatikana wale. Na kwa hivyo wanaona kuwa wote wale ni asili yao ya binadamu, na ndio maana wakasema haifai kuwala.
Okay.
Wakasema ndio maana sheria zinakataza wasiliwe kwa sababu walikuwa na asili ya binadamu. Lakini maneno haya yanaleta kidogo tabu kukubaliwa, kwa sababu ukizitizama zile aya zilizosema wamejaliwa, wamegeuzwa nyani na nguruwe, hii zinawahusu Mayahudi.
Okay.
Sasa ikiwa hivyo ndivyo, lakini katika Taurati wamekatazwa kula nguruwe kabla hata hawajalaaniwa.
Okay.
Tangu Taurati ya Musa, kabla hata hawajafanya hivyo vituko, wamekatazwa kula nguruwe. Sasa nguruwe gani walikatazwa kumla, halafu iwe tena hawa ndio wamegeuka nguruwe wakuliwa huku sasa?
Pana maneno kidogo. Panahitaji mchanganuo.
Wengine nasema wamekwenda ku top up, wameingia sasa katika kundi la nguruwe wakaongeza idadi. Lakini sasa hizi ni tafsiri za watu wenyewe wanavyoona hivyo. Hilo. Kwa hivyo wakasema, na ndio maana wanazuoni wengine wamekwenda mbali, wamesema hata wakima ni najisi, kwa sababu wameambatanishwa na nguruwe pale, na nguruwe ni najisi. Kwa hivyo na kima naye atachukua unajisi.
Okay.
Kwa hivyo ukicheza na kima au nyani au nini, ushatoka udhu, kati ya udhu wako mwingine na nini, ukoge, usafishe, sababu wamemuona najisi. Umenifahamu? Na sasa ukiuliza na nyoka je, wengine wakasema na nyoka pia najisi, kwa sababu Nabii Musa alipokwenda wachawi alitupa fimbo zikageuka nyoka, alafu naye akatupa ndio ikageuka nyoka kwa meza. Sasa wauliza nyoka, ndio wauliza siku moja tu mawazo haya. Nyoka najisi ni yupi? Yule wa Nabii Musa au yule wale wachawi? Maana yule alitoka kwa muujiza kuja kuwamaliza hao waliotoka kwa uchawi. Sasa yupi najisi?
Naam.
Lakini tena ndio mambo tunakwenda tena, tukasema tutatoka kidogo tukaenda huko Chesale. Umeona tuko kwenda huko?
Min babi faida lakini.
Tunakwenda kwenye burudani ya aina peke yake katika maelezo ya dini.
Naam, naam.
Wako maana waliofika mahala kila kilichokuwa ni haramu kukila ni najisi. Sasa unauliza paka je? Maana hatakiwi aliwe. Mtume kasema innahu minatawafina alaikum, yeye ni katika wanaozurura pamoja na nyie. Sasa vipi mtamla? Wako waliokwenda na paka naye najisi. Wapo. Lakini sasa tena
Nani fiqh al-Islami? Zuhaili.
lakini wakasema tu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kwamba huyu ni najisi, akasema basi innahu minatawafina alaikum, kwa sababu anazurura na nyie, basi mmesamehewa. Kwa hivyo wakasema ni msamaha tu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya huko kuzurura. Na ikiwa hivyo ndivyo, basi watakaokuwa si najisi wale mnaowafuga tu, msiowafuga hao sasa si najisi, maana wanazurura tu, hawa angalau wako pamoja na nyinyi, wale hawazururi pamoja na nyinyi.
Naam.
Kwa hivyo paka majalala, paka wa mtaani, paka mwizi ushakuwa najisi. Umeona?
Kubata.
Lakini tuko ghairi almaghdubi, usisahau tushakwenda kwenye maudhui hizo.
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Waliokasirikiwa ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa hasira zake, na kwa hivyo amewalaani.
Naam.
Itaingia tena baadaye katika maana ya juu zaidi, lakini madhali hasira Mwenyezi Mungu ishashuka, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na wale ambao kawakasirikia kwa kuvunja taratibu za Mwenyezi Mungu, atutoe huko, tusiingie katika kundi hilo.
Kwa hiyo walio wengi wamegusia Mayahudi, sio zaidi.
Ndio wameonesha mfano mmoja wapo walio.
Mayahudi, okay, sawa.
Hazo, kwani Firauni hajakasirikiwa na Mwenyezi Mungu? Kwani Firauni alikuwa Yahudi?
Kasirikiwa.
Wala na si Yahudi Firauni.
Naam.
Namrudhi hakuwa Yahudi na ikakasirikiwa na Mwenyezi Mungu. Na wale waliowatesa ashabul ukhdudi wakawatia kwenye moto na kuwaunguza hawakuwa Wayahudi, na Mungu aliwakasirikia. Kwa hivyo swala Mwenyezi Mungu kukasirikia halihusu tu jamii moja. Hata Waislamu tukifanya makosa Mungu atatukasirikia, makubwa tu tukifanya atatukasirikia. Tusifunge hasira Mwenyezi Mungu kwenye jamii fulani kwa sababu labda tuna mgogoro nayo hatukubaliani nayo, la hasha. Tuiweke kwamba watu kuna mambo akifanya Mungu atakasirika, sio yale waliolaaniana wawili akaiteremsha ile aya kwamba sasa yule aombe kwamba ghadhabu ya Mwenyezi Mungu juu yake kama anamtuhumia mwenzake. Kwa hivyo ala kule hali tena bado inakuja hasira ya Mwenyezi Mungu katika watu hata wanaolaaniana katika mambo ya kuachana na kutuhumiana zinaa na kila kitu. Kwa hivyo ghairi maghdubi alaihim, tuchukue wote ambao Mungu atawakasirikia kwa vitendo vyao, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na watu wa aina hiyo, ili tusiingie katika waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Pamoja na kuwepo mifano mbali mbali mbali.
Mbali. Naam. Naam.
Wako waliosema kuwa vile Mwenyezi Mungu kawageuza nyani na nguruwe, si kwamba aliwafanya nyani na nguruwe, walibakia kwa binadamu lakini wenye tabia hizo.
Naam.
Kwa hivyo kulaaniwa kuwafanywa nyani na nguruwe sio maana yake kwamba umegeuzwa nyani hasa pasei au nguruwe, lakini umechukua tabia za kishenzi kama zilizo kule. Na moja ya tabia ya nguruwe ambayo inajulikana ni kwamba anaingiliana madume kwa madume.
Naam.
Nguruwe anaweza akamwingilia dume mwenzie.
Akikosa jike au akiona kuwa mambo yamemzidi na liko karibu bwege, analisukumia. Na hawa vile vile nyani wakishafika uzeeni anakuwa hapati dume, yanakuja majike menzia na mramba. Kwa hivyo usagaji na liwati vinahusishwa na mifanano ya tabia za wanyama hawa. Na kwa hivyo waliopita kwenye tafsiri ya ndani, tafsirul batin, wakazama wakasema aliwafanya nyani na nguruwe, maana aliwafanya wanawake ni wasagaji, na kwa laana waliozifanya wakafikia hatua hiyo, na madume wakawa wanafanya mambo ya kaumu Lut.
Sharifu kina hicho, amkerejea tena kidogo.
Sasa wanasema twende tutanue mawanda, ndio tunatanua mawanda hayo sasa.
Naam. Haya sawa. Rejea tena Sharifu, nilikuwa nasinzia hivi bwana.
Wale wanavyuoni wanaosema ndio wengi kwamba wamegeuzwa tu nyani na nguruwe, ni kwamba wamefanywa kuwa hawa ni nyani au ngedere au kima, kwa maumbile yao wakabadilika, na hawa wakageuka nguruwe. Basi sasa tafsiri hiyo inawaletea tabu sana, kwa sababu ya mambo ya sasa kubadilisha biologically shape na ma features na mambo kama hayo, lakini sasa wanakwenda kupambana na watu wa science na vitu kama hivyo.
Features of structure.
Lakini wasema Mungu anaweza, si akitaka kubadilisha hichi kinakuwa hichi, na akitaka kubadilisha hichi kinakuwa hichi. Hatukatai kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini sasa yale maelezo ya kitaratibu ndio yanayojadiliwa sana. Hiyo ni tafsiri mojawapo ambayo ndio mashuhuri na ndio inakubaliwa na wanazuoni wengi.
Moja.
Wala haina shaka kwa wanazuoni wengi wanaitafsiri hivyo. Lakini kuna wanachuoni wachache waliosema kwamba hapa hakuna mabadiliko ya kimaumbile, kuna mabadiliko ya kifikra, kuwa hawa wamekuwa na fikra za nguruwe na fikra za nyani. Na fikra za nguruwe ni madume kwa madume kuingiliana. Kwa hivyo wakashukiwa na laana ya kuwa na tabia za kaumu Luti.
Okay.
Na hawa wamekuwa na fikra za nyani kwa sababu nyani majike kwa majike yanaingiliana, kwa maana ya kurambana mpaka wakamaliza starehe zao. Kwa hivyo wameingiziwa fikra hiyo ya kinyani. Na kwa hivyo si kuwa wamebadilika kuwa manyani, lakini wamebadilika wamekuwa kama Mwenyezi Mungu anasema ulaika kal an'ami bal hum adall, hawa ni kama wanyama bali wao wamepotea zaidi, kwa sababu mnyama hakupewa fikra ya kukomboka kutoka kwenye unyama kuja kwenye binadamu.
Bal hum adall.
Lakini binadamu anazo fikra za kutoka kwenye ustaarabu akaenda kwenye ushenzi. Kwa hivyo huyu kawa mbaya zaidi, kwamba umbile lake kaliacha akaenda akachukua umbile ambalo mwenyewe akiwemo yumo gerezani.
Nakupata.
Kwa hivyo wakasema hapa maana yake ni mabadiliko ya tabia, si mabadiliko ya maumbile. Hiyo nayo ni tafsiri Sasa ukiyasema haya watu wanaweza wakaripuka.
Makini.
Tunajua watu wetu wao kazi yao kuripuka ripuka. Lakini ndio maana basi hao ndio maghdhubi alayhi.
Okay.
Watu wa aina mbalimbali waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu. Wakishafanya mambo ambayo yanamuudhi Mwenyezi Mungu, yanamkasirisha, na hasira za Mwenyezi Mungu ziko katika kutaka mambo yafanyike vizuri, sio kwamba anapungua kitu. Ile hasira ni engine ya utendaji kwake.
Subhanallah, naam.
Kwa sababu kama uongozi tu aina yote ile. Sasa ikiwa wewe ni kiongozi alafu mambo yanaharibiwa, wasema mimi napata hasara gani? Mimi mshahara wangu upo, mambo yangu yanakwenda, na wakiharibu si shauri, utakuwa kiongozi mbuzi mzuri vipi wewe sasa? Ni lazima wanapoharibu sasa udhibiti na uadhibu kwa makosa unayofanya. Ndio uongozi. Si kwa sababu wewe ukiwaacha utaumia, huumii kitu moja kwa moja.
Yeah.
Na Mwenyezi Mungu haathiriki na chochote tukiacha kumwabudu. Lakini kwa faida yetu na kwa malezi. Kama babako anapokupiga tu bakora ukutaki kwenda skuli na utaki kwenda chuoni, yeye mwisho yote atakufa akuachie wewe dunia, alafu wewe huna elimu. Sasa kula hasara nani?
In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum.
Kabisa, mkimkufuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anajitosheleza na nyinyi. Na kuna sehemu akasema tena mkishukuru ataridhia tu.
Wa in tashkuru yardahu lakum Na
Na nyingine akasema in yasha yudhhibkum wa yati bi khalqin akharin, na akitaka atakutokomezeni alete viumbe vingine.
Akharin, naam.
Sasa tena kuna tatizo gani?
Kuisha mchezo.
Sasa hana hasara yoyote Mwenyezi Mungu.
Hapati hasara yote. Du.
Haya yote kwa faida yetu sisi. Haya yote kwa faida Kwa hivyo almaghdubi yoyote aliyekasirikwa na Mwenyezi Mungu kwa kufanya mambo ambayo sasa yamevuka mipaka, hayamo tena katika kiwango cha msamaha, na ukadumu nayo kabla ukiwahi, kabla hujakasirikiwa ukajirekebisha na kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, yanarudi.
Yetu. Naam.
Lakini kwa kuto kuyarudia tena, sio tena ufanye mchezo, ndio inakuja toba. Sasa ushavuka kiwango sasa hichi, hata ukisamehewa haiwezi kusaidia. Sasa hapa umeifikisha mahala hasira Mwenyezi Mungu kama mashine ifanye kazi, umeshaistart mwenyewe.
Naam, naam.
Kwa hivyo hao ndio maghdhubi wala dhalin, wala wale waliopotea.
alaihim,
Na hawa kawaweka mwisho si kwa sababu ya kuwa hawana umuhimu. Huu ndo jambo kubwa la kulitaja, akalimalizia. Maana hawa wamekasirikiwa, Lakini hawa wamepotea njia kabisa. Sasa wale waliokasirikiwa mara nyingi ni wale wanaoijua njia. Kwa sababu anayekutia hasira ni yule ambaye analifahamu jambo alafu analifanya kinyume, yule ndio anakutia hasira. Lakini asiyelifahamu jambo akafanya kinyume, utasema wewe hajui, ngoja nimfahamishe.
Binadamu bwana kapitikiwa na nini hajui. Ufahamu sana.
Kwa hivyo dhalina waliopotea hawaijui njia ya kufata, au wamefuata njia sio.
Okay.
Lakini maghdhubi ni watu ambao wanafahamu alafu wakafanya kinyume chake.
Kwa hiyo hawa wa mwisho wana wafadhali kuliko wa mwanzo.
Ukitaka kusema afadhali ndani ya hayo mabaya utasema hivyo. Utasema
Ingawa zote
kila kimoja kina namna Ndio maana nikasema si kuwekwa mwisho kwa sababu ya umuhimu mdogo.
kina uzito wake.
Yote yatizamwe. Kwa sababu huyu kapita njia sio, maana yake ni kwamba hana mwongozo au ule mwongozo uliopewa umekosewa. Na hapa ndo wanatolea mfano wa wale wanaosema Nabii Isa ni mwana wa Mungu. Hawa wametolewa mfano katika dhalina. Lakini haihusu wao peke yao, inahusu na wengine. Ndio maana nasema wafasiri wengine wameifunga kwamba maghdhubi alaihim alyahudu, adhalina an-nasara, kwamba hawa Mayahudi kwa sababu Mayahudi walizijua sheria wakamuudhi Mungu kwa kutokuzifuata. Lakini hawa wamepotea, hawajui njia. Si nia yao kumuudhi Mwenyezi Mungu. Ingawa wanakwenda siko. Ndio tafsiri za Wakongo hizo zilizosema. Lakini hiyo ni mifano tu miwili ya jamii zilizokuwa hivyo. Si lazima iwe ni wao tu. Na wengine wote waliokuwa wamepotea. Kwa hivyo huyu aliyepotea yeye anakuwa lile analolifanya anaamini kuwa ndilo, hana madhumuni yoyote mabaya. Ni sasa na wewe njiani unakwenda, alafu unakwenda mahala fulani ukapita njia sio. Kwa ulikuwa na madhumuni gani ya kupita njia ile? So unajua unakwenda huko, pengine unakwenda kwa watu wachawi, wanga, wana siri zao. Sasa ukifika wakwambia bwana, kwani umekuja huko? Jamani sijui, mimi nilikuwa nakwenda mahala fulani nimepita njia hii.
Sasa nikikuuliza kitu hapo Sharifu, hakitoweza kutafsirika vibaya kwenye jamii.
Ndio. Lete.
Ina maana hawa waliopotea wala dhalina manasara.
Ndio.
Kwa hiyo hawa probability ya uwezekano wa kuja katika Uislamu kwa karibu kuliko huko walioghadhibikiwa.
Ndio ilivyo hasa katika hali halisi, lakini sisi tu hatutaki kufahamu hivyo.
Maana ukizungumza unaweza ukaambiwa kama vile unawafeva nani?
Hakuna cha kuwa favor, fanya wewe rudi kwenye Uislamu. Sasa hivi katika recent history ya Kiislamu, Waislamu wamesilimisha Wakristo wangapi?
Unaweza kuonekana kama vile unawapiga debe wa Kristo sasa.
Ndio nakwambia, lakini sisi katika juhudi za kuwasilimisha Wakristo wangapi wameingizwa kwenye Uislamu?
Wengi tu.
Sasa naambia Myahudi gani aliyotolewa kwenye Yahudi akaletwa kwenye Uislamu? Unaomjua wewe?
Sijawahi kusikia. Lakini kama wapo.
Sasa manake wale maghdhubi alaihim kwa sababu wanajua hawataki. Hawa hawajui, ndio maana ukiwaelimisha wanafahamu.
Hapo Sharifu umenitoa hapo. Bali kwa nitafuta jawabu. Sasa hapo umenitoa.
Harakati za Waislamu za kuingiza watu kutoka dini nyingine zimefanikiwa kwa kiwango gani kuwatoa Wayahudi kuwaleta kwenye Uislamu au kuwatoa Wakristo kuwaleta kwenye Uislamu? Idadi ya Wakristo waliokuja kwenye Uislamu ni wengi kuliko idadi ya Yahudi aliyekuja kwenye Uislamu,
Okay, nimekufahamu sana.
kwa sababu Wakristo ni dhalina, Yahudi maghdhubi alaihim.
Na ndio maana hata huko katika Suratul Muhsanati, wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, ingawa pana mjadala.
Ndio tena, tutakuja huko. Pana maelezo tu. Hatusemi kuwa Mayahudi, unajua kama wataamua kufuata vizuri dini ya Nabii Musa vile wanavyodai wao, basi ugomvi baina yao na Uislamu utakuwa mdogo sana. Lakini tatizo lililoingia katikati hapa ni kwamba ugomvi wa Waisraeli, tuseme Waisraeli kwa ujumla wake, na Waarabu katika mambo ya siasa za Mashariki ya Kati yamefanya kama vile Waisraeli wana ugomvi na Waislamu wote,
Siasa hapo sasa za mashariki. Okay.
wakati baadhi ya Waarabu wanaogombana na Waisraeli ni Wakristo katika Lebanoni na Syria na Misri, na ugomvi wao na Israeli umesimama kidete.
Okay.
Kelile sasa ni suala la Waarabu na Waisraeli, si suala la Waislamu na Waisraeli.
Uislamu. Sasa na hapo ndipo tunapokwenda mchomo mara nyingi.
Sasa
Tunaingia mkenge, ambao hatujui.
kampeni ya nchi za Kiarabu imefanikiwa sana katika nchi za Kiislamu, kwa sababu Waarabu ndo wana kumbukumbu za kutosha juu ya Uislamu, wana vitabu vya kutosha juu ya Uislamu, wana maeneo matakatifu ya Waislamu. Kwa hivyo imekuwa sasa madhara wamefanya wao kampeni ile, Waislamu wote wameingia.
Nakupata sana.
Lakini mzozo haupo baina ya Waislamu na Waisraeli, upo baina ya Waarabu na Waisraeli. Lakini sasa na wao wenyewe Waisraeli wanaposhambulia na Waarabu na maeneo matakatifu ya Kiislamu nayo wanayashambulia. Kwa hivyo wanaliongeza, wanaweka msumari wa moto kwenye donda.
Sasa matokeo yake sasa lazima Muislamu ashtuke. Hii complication kubwa sana.
Kubwa.
Kwani wewe hujasoma conflict ya Palestine Israeli ulipokwenda hamkufanya pepa hiyo nyinyi katika mitihani?
Tumefanya kwenye conflict resolution, lakini katika kuiangalia ile migogoro hatukuiangalia sana huko.
Zinaonekana na utaalamu wa wafundishaji wenu na hawakuwa watu wamekwenda ndani sana. Ukienda ndani ndio unalikuta hilo. Kwa gumu. Nchi ya Jordan ilijaribu kukaa katikati, Jordan wakati wa mfalme Hussein. Yule baba mtu, sio huyu mtoto anayetawala sasa. Yule baba mtu mzee bin Talal mwenyewe. Alijaribu kukaa katikati ya kusema kwamba basi sasa huu ugomvi kama ni baina ya Waarabu tu na Waisraeli, hebu tutizame katika upande wa Uislamu tutafanya vipi? Lakini nchi za Kiarabu nyingi zikamsusia, akaonekana kibaraka na mambo kama haya.
Okay.
Akabidi arudi nyuma. Maana yeye alikuwa ashaanza kucompromise sababu yeye anapakana nao direct wale wa Waisraeli. Kwa hivyo akawa amecompromise kidogo hivi, amefanya kama kupatana nao hivi. Lakini akawa yeye anaruhusiwa kuingia na wale wanakuja na nini, wakamwita kibaraka na mambo kama haya.
Bidi yake ilikuwa ni njema.
Bila shaka yote. Bila shaka tukasema anatumiwa na Marekani na nini. Na huyu mtoto alipo sasa, kwa sababu mama yake ana asili ya Marekani, huyo alitawala, basi bado mpaka leo maneno ni hayo.
Okay.
Lakini ala kule hali wala dhalina, wala wale waliopotea. Waliopotea ni kwamba hawajui wapi wanakwenda. Kwa sababu tukitaka kwenda huko ni kwamba sisi Waislamu tunaamini kuwa mgogoro wetu hasa sisi na Wakristo, mgogoro wetu hasa na Wakristo huko kwenye utatu.
kwenye Trinity Ndio nataka nikuwahi, lakini kumbe umelizungumza. Maana hata hiyo falsafa ya utatu Sharifu, hiyo falsafa ya utatu ukiichambua, nikijaribu kuiangalia kama kwamba pengine kutokutumia ule uwezo wa akili tu ndio uliopelekea kuweka huo utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini kama anampata mtu ambaye atawaweka sawa hivi, ni rahisi maana yake kuja.
Asili zote za shirki, asili zote za shirki, iwe ndogo iwe kubwa, iwe ya wastani, iwe ya katikati, iwe ya pembeni, iwe ya juu, iwe ya chini, asili zote za shirki kazisema Mwenyezi Mungu katika aya moja tu, ma qadarullaha haqqa qadrihi. Hawajamkisia Mwenyezi Mungu ipasavyo na hawawezi. Sasa mkianza kukadiria Mwenyezi Mungu uwezo wake, mamlaka yake nini, ukakadiria baada ya kukaa ukafahamu anachokisema yeye mwenyewe kupitia vitabu vyake, wewe unaanza kukadiria tu. Basi unaweza ukakosea.
Okay.
Na unaweza ukapatia. Ndio maana akasema haka kadirihi. Ukiipata haka kadirihi utakuwa umepatia. Hukuipata haka kadirihi utakuwa umekosea. Kwa hivyo mushrikina wa Maka wote waliopambana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawajamkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo. Wamemdhani Mwenyezi Mungu kama vile mfalme. Kwa hivyo atakuwa na waziri wa kumsaidia, nyingine taarifa atakuwa hazipati, atakuwa na makachero. So wamemkadiria kadirio la mfalme na wakamtizama wakamwona mfalme hafanyi mambo yote mwenyewe.
Lazima wepo ile separation of power,
na misaada na nini. Sisi wakasema kama ni hivyo basi kuna wasaidizi wake, yupo mwenyewe lakini wako wasaidizi wake, na wasaidizi wake watakuwa na sehemu ya madaraka, wakenda watamshawishi, mengine wataamua, itabidi hana budi atayakubali. Wakamfanya Mungu kama mfalme, matokeo yake wakamshirikisha. Shirki chimbuko lake, shirki za aina zote, chimbuko lake ni kuto kumtambua Mwenyezi Mungu sawa sawa.
Sawa. Ndio hawa wakawa wakamfanya huyu atakuwa Mungu Baba, huyu atakuwa Mungu Mwana.
Sasa ile haka kadri hii hawajaipata haka kadri ya Mwenyezi Mungu, wakaiweka katika kadri za kibinadamu.
Ndio maana wamepotea hawa. Na maana kama wanaongozwa njia wanarudi huko.
Ndio kazi yenu sasa kuwarudisha kwenye mstari. Na ndio maana humo humo kwenye Biblia utawakamata na aya nyingine zinazomkadiria Mwenyezi Mungu sawa sawa, zile za tauhidi, halafu utaonesha na hizi hazimkadirii sawa sawa. Kwa hivyo hizi mnazifuata, hizi mnaziacha. Na ukifuata hizi kama bezi, hili litaonekana kosa lake ni nini, unakwenda nao mpaka mnanyooka.
Ndio zile za wale wa zamani kina Ngariba kina nani, kibano mtu anamleta huko.
ndio ndio Ndivyo walivyofanya. Kwa hivyo sasa sisi hiyo inaitwa mukaranatul adyani, ni fani ya kulinganisha hizi dini. Sasa ukipata ujuzi wake ama kwa kusomea ama kwa kukaa na wenye kujua ukafahamu, basi unakuwa mzuri sana katika maeneo hayo.
Okay.
Unakuwa mzuri sana katika maeneo haya. Kwa hivyo ukisha kuwa umejua hasa hawa kosa lao ni nini na wapi wamekosea, utasema wamepotoka, wamepotea njia, sasa niwarudishe kwenye njia. Ndio dhalina waliopotea, yani wamefuata njia sio, lakini wana nia kwenda kule kule kunakotakiwa. Kwa hivyo ina maana wao nia yao ni kumpenda Mwenyezi Mungu, kumtukuza Mwenyezi Mungu, kufata. Ndio maana utaona wanakuwa na mapenzi ya Mungu, wana huruma, wana nini, yote wanakuwa nayo Mwenyezi Mungu. Kasema kwenye Qur'ani, wala tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu yahuda wala tajidannahum aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiruna.
Okay, tusaidie kidogo.
Umenifahamu? Kwa sababu akasema kwa hakika kweli utawakuta wenye uadui mkubwa na Waislamu ni Mayahudi.
Hajataja Wakristo.
Nakasema wala tajidannahum aqrabahum mawaddatan, na utawakuta kweli hakika waliokuwa karibu zaidi na Waislamu kwa mapenzi, alladhina qalu inna nasara, wale waliosema sisi ni wanasara.
Wakristo
Ambao kwa tafsiri ya sasa wanakuwa na Wakristo, kwa sababu hawa ni wale Wakristo wa awali, ingawa ziko tofauti kidogo katika utendaji, kuna mambo yameongezwa sasa sana.
Ndio hapo swali langu hapo.
lakini Kimsingi bado ni hawa hawa katika ile itikadi. Katika ile itikadi ni wale wale, lakini ndani humo tena vimeingizwa vikorombozo. Hata sisi tukipimwa na Uislamu wetu wa masahaba, kuna watu watakuwa wameuacha kabisa Uislamu wa masahaba. Wamo humu Waislamu, Uislamu wa masahaba hawa nao kabisa. Kwa hivyo haya
Kwa kuna madaraja
yanatokea. Qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina, imekuwa hivyo kwa sababu ndani yao wamo makasisi wa ruhbana na watawa, wa annahum la yastakbiruna, na kwamba wao hawafanyi kiburi, dini yao inawakataza kufanya kiburi.
Hebu tusaidie ni wewe pia makasisi watawa.
Kwanza anavitaja hivyo hivyo vyeo walivyovipanga wenyewe. Asema ndio vinavyowafanya wawe karibu na Waislamu kwa mapenzi, hivyo vyeo vya makasisi. Kisisina ni kasisi na rubana ni mtawa. Mtawa ni yule ambaye hataki kuingia kwenye maisha ya ndoa, lakini kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kama wanavyoamini wao.
Wanapokosea hapo. Okay.
Sisi kwetu hakuna utawa kwamba ni sehemu ya ibada, hamna. Kwetu sisi huko kuoa ndio ibada.
Warahbaniyatan nibtadauha
ma katabna alayhim illa ibtigha ridwan. Kwetu sisi kule kuoa ni ibada. Wao wanaona kuoa kuna kutoa kwenye ibada. Utakuwa ibada zako za kiwango kidogo, kwa sababu mkeo atakushughulisha mambo ya riziki, mambo ya kazi, mambo ya nini. Kwa hivyo wanaona kuto kuoa ndio kutaka kufanya uwe na faragha zaidi ya kuabudu. Sasa unaona madhumuni yao ni mazuri lakini njia yao wanaopita tu sisi ndio dhalina.
mema,
Tukisema wamepotea.
Na hiyo inafanana na ile hadithi ya Mtume, yule sahaba alomkuta Mtume alomkuta Yule alofunga akawa anafunga ile, akaambiwa bwana na katika Uislamu basi
Uthman bin Madhun au nani? Wale watatu. La rahbaniyata fil Islam.
Kama nifunga basi nifunga Nabii Daudi siku moja ufunge.
Khairu siyamu siyamu Daudi yasumu yawman yafturu yawman.
Kamkuta kakonda nini, akamwambia na dini haiko hivyo, usijitese na nini.
Usijitese. Sasa kwani yule anayefunga yule aliyefunga Mtume akamkataza, kwani alikuwa na nia kukufuru?
Hakuwa na kufuru.
Lakini utaratibu aliopita basi dhalina ndo ile sasa Mtume anamuongoza katika njia sawa sawa.
sio Makini Sharif.
Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi kwenye Qur'ani kaambiwa wawajadaka dhalan fahada. Akakukuta umepotea akakuongoza. Alipotea vipi? Maana njia aliyokuwa anakwenda ilikuwa haina uhakika. Ile ya kwenda kwenye mapango, kujizuia asikae na watu, utawa ule naye alikuwa anaufanya.
Okay.
Sasa Qur'ani kama pepa anafanya hivi, toa dawa wa andhira ashirataka al-aqrabina na
Sharif hapo umenigusa. Umenigusa wapi unajua Sharif? Kwenye hii aya ambayo kila siku tunaisoma, wajadaka dhalan fahada.
dhalan
Na huo na vile vile alikuwa akapotea huyo,
ndio katika dhalina, si dhalina kwamba kapate kaenda kwenye shirki.
Ndio.
Njia aliyopita sio inayofaa kuwahudumia umma wake. Njia ya kujitenga, yeye anakwenda anakaa kwenye jabali peke yake, anaabudu peke yake, umma huku unapotoka. Sasa hiyo itakuwa njia inayofaa?
Sio.
Ndio akamkuta umepotea njia, ni njia unaokwenda kweli ni njia ya ucha Mungu na kujitakasa, lakini sio itakayosaidia watu. Na mimi nataka ukafanye kazi za watu.
Toka huku kalingania. Okay.
Ndio zote zinakuja sasa mwanzo, ya ayuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Unaona muongozo sasa. Kamtoa kule kwenda kukaa pangoni, anamleta kwenye hii ya kwamba ewe uliyejifunika maguo kama ile ayuhal muzammil na hii ayuhal mudaththir, tafsiri mbili. Ewe uliyejifunika maguo au ewe mkongwe katika mambo ya ibada. Ya ayuhal mudaththir qum fa'anzir, simama uonye viumbe. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako umtukuze. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzitoharishe. Unaona?
Warujza fahjur, na uovu ndo uhame.
Naam.
Usiwahame watu, hama uovu. Usichanganyike na uovu, lakini watu huwezi kuwahama.
Subhanallah. Naam.
Wala tamnun tastakthir, wala usijineemeshe ukaziona nyingi neema kwamba mimi sasa tayari nishakuwa hivi, hivi vinanitosha kabisa mimi tena. Endelea kufanya ibada, endelea kufanya mema, usifikiri mema na neema zimefika ukomo basi wewe tena hutaki kufanya mengine.
Wala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa.
Sasa inakuja miongozo ya awali aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo dhalina si mtu mbaya, ni mtu ambaye kapita njia sio tu, lakini madhumuni yake si mabaya.
Sio huyu maghdhubi huyu kakasirikiwa
Huyu kakasirikiwa kwa sababu anajua cha kufanya hataki.
akafanya maksudi. Kibri hichi ndio kilichomtoa Ibilisi.
Kwa hivyo haya yanatakiwa.
Hey, Sharifu, tumefika kwenye mstari bwana, dakika 45 kamili Sharifu.
45 35 ile ikizamisha.
45 umeangalia vibaya huku, lakini kwa dakika zetu za kipindi nikupe dakika 2 basi kufanya summary.
Basi. Jazakallahu khairan.
Maana summary yenyewe na maana ndo tumeshaimaliza sura hiyo sasa.
Sura Al-Fatiha tumemaliza, lakini kama kuna mambo mengine tuache tusonge mbele, tutafika baki.
Kwa hiyo
Kwa mukhtasari haya, Sura Al-Fatiha ni kifunguzi cha Qur'ani na ndo kimewekwa mwanzo kuliko sura zote kwa makubaliano ya masahaba wote katika kupangilia zile sura, na bila shaka kwa muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mapendekezo yake. Na ndani yake mna mambo makubwa matatu. Kwanza, baada ya bismillahi, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizokuwa katupa, alhamdulillahi rabbil alamin, na kumsifu tena Arrahmani Rahim.
Naam.
Halafu na Maliki Yaumidini, iyyaka na'budu. Hizi tatu hizi za mwanzo zote ni kumsifu Mwenyezi Mungu, tuna shukrani. Alhamdulillah rabbil alamin, Arrahmani Rahim, Maliki Yaumiddin. Halafu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa hili ni declaration, ni tangazo sasa la imani yako kwamba wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Ndio unachokikiri kila siku mbele ya Mwenyezi Mungu hicho. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, ihdina siratal mustaqima. Sasa nakuja maombi, tuombe njia, tuongoze njia iliyonyoka. Na hujaiwacha wazi tu njia iliyonyoka, unaifafanua kusema siratal ladhina an'amta alaihim, njia wale ambao umewaneemesha, mithili ya manabii na vipenzi vyako mbalimbali vilivyo. Tena wakati huo unaomba hilo, lakini unaomba kuepushwa tena ghairi almaghdubi alaihim, si wale waliokasirikiwa wala wale waliopotea, mithili ya hawa ambao wamekasirikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kujua hasa ya kufanya ni yapi, wakayaacha kwa inda na ukaidi na inadi, Mungu akakasirika. Na hata wale waliokuwa na nia njema kabisa ya kuabudu wakapita njia sio, basi pia Mwenyezi Mungu niepushe nao. Amin.
Nakushukuru sana Sheikh Salum Sabah. Naamini kwamba umeweza kufaidika na yaliyo mengi na mkamilifu bila shaka hakuna, alkamalu lillahi wahda. Niseme nakushukuru pia, naamini kwamba utaweza kufaidika na yaliyo mengi. Mwangaza kwa umma. Mwongozaji na mtayarishaji naitwa Maalim Saleh. Niseme kubwa Mwenyezi Mungu msamaha kwa yale makosa tunayofanya mara kadhaa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Jazakumullahu khair. Hayakumullah kullu amin wa antum bikhairi.
Tafsiri Makini. Tafsiri Makini. Tafsiri Makini ni kipindi kipya cha tafsiri Qur'ani tukufu kitakachoweza kukupa fursa wewe msikilizaji popote pale ulipo kuweza kugundua siri na hazina kubwa zilizofichikana ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'an. Kuwa karibu na Sheikh Salum Msabah moja kwa moja live mubashara. Ungana naye Sheikh Salum Msabah ili uweze kuchota misamiati, maelezo na uchambuzi makini wa Qur'ani takatifu.